Malisafi has done, vile amekuja hapa, nafikiri amerealize ukweli inaanza kujulikana and that's why with a very simple question he got triggered.
You know what he's doing to me, ile kitu ananifanyia, kitu yenye anafanya hajifanyii, ni mimi ananifanyia. Nyinyi hamuelewi, Nyinyi hamuelewi, nyinyi hamuelewi.
Already wanakutroll Diana. Magazeti wanakutroll. Magazeti wanakutroll saa hizi kina Tiffy, kina Farid. Ona amepandisha watu wengine.
Na mimi anakataa kunipandisha na mimi niko hapo chini.
Hata mimi nilikuwa huko mpaka nilimsalimia nikaitisha nipande hapa, I asked him one two questions, akalenga kabisa. Now when we are even trying to clarify, we are the people who fundraise for him.
I really appreciate. But I sent you document before hata uchange.
Si ndio? Mwenye alikuchangia ni mwenye amejisikia.
Diana document already.
Wewe hujaforce mtu akuchangie.
Naona itafika mahali watu wataitisha birth certificate hapa kwa sababu wata question kama ni dada yake.
Exactly. Because now at this point we are even wondering ni kwani huyo ni dada yako? Is the person why you getting WhatsApp over simple?
A lot of people
Imagine you guys, I really wanted him to clear hii issue ya spa because hii talk yote about the sister nini nini imeanza because ya hiyo story ya spa.
whatever
That is why I wanted him to clear hiyo kelele iishe, but he is a fool. He cannot see.
Thursday.
And it's such a simple thing. All he needed to come is come and say, look, I've had this spa from time immemorial or from wherever time I've had it. And him mchango,
No, I think he's guilty. He's guilty. That's why amekataa kupandisha Diana huko. He's guilty.
And if he
That's what I also think.
Yeah,
That's what I also
doesn't have
he's guilty.
think.
anything to hide, why is he getting so triggered?
Malisafi.
When you have nothing to hide, you don't hide anything.
Tu kwa hii app.
Na hapa amesema hiyo spa ni another room behind the saloon. Anafikiria alitaka kufungua, ameenda kufungua live akasema I've been having a spa from before. You see the way he's contradicting, na ndio maana hapa ameshuka mbio because ame.
Ai.
Umesema D ako na documents. Can you give D permission aonyeshe diagnosis ya sisako hizi stories ziishe?
Si ako na documents.
Odi ako na document.
Ako na document. Nilimtumia nini? Hiyo document ya diagnosis si ako nayo.
Unajua the only problem here si biashara. Nimekuwa nikisikiza chini ya maji. The only problem is whether your sister has cancer or not. Na ndio nasema it is.
Na JB, JB. TikTok kuna watu wachunguzi.
Yeah.
Sister yangu anatibiwa na Dr. Makori. That gynecology yake. Dr. Makori in Bosongo.
Yeah. Yeah.
Mtu anadili na catheter yake hiyo ya kidney because kidney cancer ya cervical ina affect kidney. Kidney ya sister yangu kwa mtu anadili na nini anaona Dr.
Yeah.
Nuru in Eldoret. In fact hata fai saa hii next week ifaa nimpeleke Eldoret kuchekiwa hizo nini.
Yeah.
Number two, siwezi kuja hapa kufake vitu hata siwezi fungua biashara na nini na pesa zangu because I am the one who take care of my sister for a day start.
Yeah.
Remember I am the one pia namlipa watoto wake school fee. Mtoto wake sasa ako form 3 at Moi Girls, mimi ndio namlipia.
Yeah, Malisafi, nakumbuka there's a time you played a match ukasema it was the money was towards your sister's treatment. So najua amekuwa msick for some time. But is it okay you share the documents with me? I will just show the diagnosis maybe.
Haya JB, wacha hata hii ya nini, hata hii ya chemo ya last week, wacha niambie brother yangu anitumie nikushare na wewe.
If Okay. Yeah, okay, because
Yeah, why what up guys unapata nini dramatic, yani sasa ni drama.
But hivyo ndivyo TikTokers wanakuaga. Kwani wanangi watu wanasaidia alafu mnaitu. Sahi Diana anaambiwa yeye ako frontline ati alikula do. Nimepitia pitia niko na comments ati Diana anakuprotect kwa sababu mlikula do na yeye. Si hata mi niliambiwa nilikuja kutegea gifts Malisafi. So
Sasa hebu nikuulize guys, mimi spa nimekuwa nayo kutoka kitambo. Si mimi niko na spa.
Yeah, pandisha Diana kama ako hapo chini.
Kuja na kuangalia spa yenye nimefungua.
Pandisha Diana, pandisha Diana Malisafi.
Yawa. Dana.
Lakini usikuwe triggered utusiane haki.
Nini?
Sisi we are calm.
Wanataka kunipiga ni watusi ndio waseme sina asante.
Ni diagnosis peke yake mtu wangu.
Haya sawa. Dana sikutumia nini da diagnosis? Ni nini bana watu?
Mali safi, mali safi, mali safi, mali safi, mali safi.
Mjua nimetoka kwa madhiko nini? Ah.
Malisafi, nisikize vizuri. Iwinja, please, I'm begging you. Stop setting me up for trolls. Umesikia? Iwinjo, Malisafi, please don't set me up for trolls because Malisafi, I do not want to deal with anything to do with trolls kuhusu sister yako. And don't ask me to go and investigate your sister's doctors. Iwinjo, orna documents mag nyaminu. Send me those documents.
Sawa, wacha niangalie na kutumia sahihi.
Please. Nafungua fungua live ya nini?
Ala.
Ya nini?
Ala.
Haya, wacha wacha nikutumie sahihi.
Jina yako haitwi huko nje. Jina yangu ndo naitwa. Jina yangu ndo naitwa huko nje.
Eh, wewe ndio unaitwa ati mlikula do na Malisafi.
Na wewe nakwambia ukuje explain something simple, unatoka na
Wewe.
Ah, unajua Magi Diana Rose, Magi anaweza kuninsult, kutrigger me, which mimi sinaga nini.
hasira ati unaenda kufanya nini? Malisafi, I don't care about you being triggered. I am triggered. I am mad. Send me those documents.
So Diana, you are saying Malisafi hakukutumia documents. Is that what you are saying?
Alinitumia document lakini hajanitumia documents zote. I want documents so that
Okay, niambie
Uko na documents za diagnosis, ndio hiyo nakuuliza juu nimemuuliza.
I can clear. Niko na moja. Niko
Haya, uniambie
Ya diagnosis.
na moja ya diagnosis. Yes, only one.
Ya diagnosis.
Yes, I need all the documents. Nani, JB, I need my peace. I need my peace.
Yeah, but kama uko na si shida ni diagnosis ama
I'm not going to deal. Sikiza.
Haya, sawa, wacha niwatafutie document JB na Nairobi watumie sahihi.
JB. JB, I know what I'm doing.
Haya.
Wacha nitumie. Mundanyue.
Haya.
Ulifungua hata hii live kwa nini?
Wacha nikutumie.
Ulifungua hii live
Kuja clarify. Bas, then from there tutajua ukweli.
Msichana alitudanganya ako na cancer na hana cancer.
Na ana ya
There is a difference. So if Malisafi, and that's why I've repeated here, if Malisafi, because watu wana nini, nati documentation hakuitishwa, koma, mimi nilitumiwa documents. Sawa. Na
We.
Hello.
Hey, chukua mic.
And then sorry, I was nilikuwa na nini? Pole, I was swallowing something. Sasa mimi the reason why I'm only speaking of this issue is the part of this cancer, the disease. If there is, because people have been inboxing me, Masudo zikiniambia eti oh, inakaa dada yake ako na kidney issue, sio cancer. So Malisafi has the opportunity now to produce more papers kuonesha sister yake anaenda through chemotherapy or radiotherapy, because mimi alinitumia the initial paperwork, and now for the sake of accountability to the public, because it's public money, I'm willing to ask him a produce whatever evidences zingine ako nazo, tuongezee na yenye iko, then we verify, ndio hii story ya cancer kukuwa questioned iishe. That is the responsibility I am taking.
Hapo iko sawa sasa ya.
Yeah, hiyo ndio mimi nachukua.
Akuje approve kuna cancer.
Hapo.
Yes. We need to know kuna cancer. Hiyo tu. Tujue kuna cancer.
Thank you, hapo sasa.
Kama hakuna cancer, hapo sasa mimi hata nitawasaidia kukanyaga huyo Malisafi.
Unaona, so that's the basis of why I'm talking about this issue. But if Malisafi's sister has cancer, I understand how cancer is very exhausting financially. Na kama Malisafi ameamua amepata extra money and he's going to invest some of the money to make sure he has a sustainable source of income, I'd be very proud of him. Very proud. Ndiye asirudi hapa kuomba tena.
Hey, D. Ebu sikia.
Ngoja nijibu huyu.
Oh, sawa.
Acha nimjibu because nimekuwa nikimwona akipush a narrative that is stupid on the comment section. Na usimumute, mwache akae hapa.
Okay, sawa.
This app is stupid. I have a brain. I do not operate like that. Umesikia? I have said I have documents and there are other treatments zenye sister ya Malisafi alikuwa anaenda through. Malisafi will give me more documents to add on to what I have so that his story is consistent to what he gave me originally.
Ni comprehension una struggle nayo ama ni English hauelewi nikwambie, ni English hauelewi nikwambie kwa Kiswahili? Nani hajaelewa kitu nimesema?
Diana amesema guys, nini kuna pseudo zinaingia kwa akaunti yake ikimwambia Sister Malisafi ako na shida ya kidney, si cancer. So anataka tu kuconfirm na hiyo, then from there tutatake action. Si umesikia sasa?
But see, I thought Malisafi ali explain how the kidneys got involved. Na hii cancer ya the sister.
Aniponi, it's okay. For the sake of the public, naona we'll just get everything plus what he has currently been doing. Unasikia?
Okay.
Tutajifanya wajinga for the sake of accountability. I don't want the rumors going round that sistake hakukuwa na cancer ziendelee.
Sawa, sawa.
Okay. As a contributor mi nitasema mimi na upload Malisafi juu ya kufungua another business. It actually shows he's thinking on the long term how to sustain the sister. But kuna watu hapa kwa hii app, kitu kama ikifanyika we run and start saying, "Oh, Mungu atampunish." So I don't know what. Mungu atampunish. Sioni reason yenye wanawekelea Mungu kupunish Malisafi for what he has done. So for me, the question is, the only thing I will question Malisafi is about honesty. Nothing else. Him trying to make extra money, even me, I'm waiting for that accountability in terms of was the sister sick or not. But Poxy, God hata punish Malisafi. Pole.
Unajua conversations kama hizi, kama watu wameweka emotions, utaudhika na then we lose focus. There's a need for people to be very focused when we are having such conversations. Like, don't get emotional. If you do, you lose your school of thought and then it becomes a problem. Unaona? Malisafi watu walimchangia pesa kwa roho mzuri, watu walisupport Malisafi kabisa. Na most of the people that came did it because I think they understand what cancer does. Wengine ni watu wenye wako na survivors, wengine ni watu wenye wame lose loved ones. I know some of my friends who personally gave money personally ni watu wenye wanajua what makali ya cancer iko, najua. So hata kuna mmoja mwenye alitoa pesa na ako na dada yake pia ako na cancer. So some of them are the ones wenye sasa hii wananitumia inbox hiyo verification ya ugonjwa ifanyike, unaona? So haijalishi hata kama alisema amegonjeka from last year, it doesn't matter, we'll verify. So the timeline is irrelevant. What's relevant is that is the sister sick? Period. Once we confirm that, then we will allow Malisafi to take care of his sister. Cancer is very expensive to treat. It tasks you so much. If someone Malisafi sasa ameenda kanini, analipa mpaka school fees ya mtoto wa dadake. All those are repercussions of the disease because she cannot work. She's not able to do anything. Unaona, haezi akafanya kazi vile alikuwa anafanya kazi, so haezi hata kujilipia rent, so haezi kupata pesa ya caregiver. Malisafi lazima amwekee caregiver, na hiyo pia is part of the treatment. Paying a caregiver is part of the treatment plan ya Malisafi sister. Unaona? Inanichekesha. So you guys think
Yes, guys, cha muhimu hapa, cha muhimu hapa is whether the sister has cancer or not.
But let me ask a question.
That is the most important part.
Yeah, let me ask a question. If cancer is very expensive to treat, and Malisafi coming up with a new business, Then it means the 250,000 he was asking, then it means alikuwa nayo, cause if that's what he came to ask for, na hapa tunaona a new business immediately after mchango, then it means he was doing okay.
I don't understand the logic of your question.
The logic is this, eh? Malisafi came to us and saying that hana pesa, amekuwa drained, amespend a lot on the sister. Then after the mchango, you have a new business coming up. So it means then you had the funds.
Ai, what do you mean?
Sasa unajua whether he had the funds or not, hiyo hatuwezi jua kama he had the funds of the business or not, but I don't think he had any funds ambazo ni za business zenye angesaidia nazo dadake. And personally me, if you ask me, I think he has taken from the mchango money to open that spa. Wacha tusijaribu kubeba na ujinga hapa. Okay? He has taken that money, part of it, to go and open the spa. Of which hata kama amechukua hiyo pesa ameamua ameenda to use part of it to open the spa. Me have no, I don't see a problem because if it is something that will give him long term income where he can get something back, because pesa pia si kitu ya kulalisha. Huwezi chukua pesa uweke mahali useme unataka tu kulalisha hii pesa ati ikae tu idle somewhere. It's always good, watu huwa wanaambiwa when you have money, invest it. If it can give you returns, fine. Maybe ameona now that money is here, alikuwa ameitisha the 300K or whatever na imepita, akaona fine, hii pesa imepita, since I'm already solved the immediate problems that my sister has, let me take part of this money and put it into a business which can give me more money or returns, and I can even return into it. At least maybe tomorrow when the sister is sick, or maybe if he has an emergency of some 50,000 or some 100,000, he will still not find the guts ya kukuja hapa kuomba. And I believe the people that actually gave him the 1.2 million instead of the 300K, they had that in mind. In that we want to give you more so that at least we don't want to see you every day on this app telling us about your sister's cancer story. So if it is something that can solve his problem long term, hata kama aliamua kuchukua hiyo pesa ya mchango aende aweke part of it in the spa, me I have no problem. Mimi ningeona shida, na mniambie kama I am wrong, if he took that money after lying that the sister has cancer, unaona, and even after taking the money, muone he has not even put the money into good use, ama muone the sister that he came to tell people anaenda kucater for is not catered for. That is where the problem would be. Hizo vitu zingine guys mnapigia kelele, those are side shows. Kusema tu ukweli, whether he took the money from there, whether he did not take it from there, at least he has put the money into good use. And he has, up to this period in time, he has not come back to tell us that the money is finished, he needs more money for the sister's cancer. So I think all of you would complaining, basically, mnataka tu kuoverreact over something that is not really a big deal.
Yeah, and I also let me make this clear also as Diana Rose. Never on any day will I ever stand on a platform to ask Malisafi for accountability for the money that we gave him for his sister's cancer treatment. I can never do that. And I will never do it. Sitawai. And if Malisafi would take money that he got extra from the mchango and put it in a money making venture while the sister is continuing with treatment, I think that's a brilliant idea. Is way better than putting money ati umeweka kwa bank inatoka ikienda for treatment and you're not getting anything on top. If you can find ways of not coming back to beg people on TikTok by being wise and using part of the money to invest and make more money to It's a win.
Clearly it's a win. Yeah, that's a win.
Yeah. Hiyo ni kutumia akili.
It's a win.
Yes, wenye wanasema wow, semeni wow. Yes.
And if you guys remember, Malisafi alikuja akasema he's been treating the sister yeye mwenyewe mpaka alikuwa ametumia pesa za biashara.
Unaona?
Akakuja akaomba tumsaidie, tukamsaidia. He ended up getting more than triple what he needed. So me, I don't see any problem with him kusema okay, ile pesa yangu nilikuwa nimetumia ya biashara nitachukua kwa hii nimepewa nirudishe kwa biashara ndio niendeleze biashara yangu. I don't see a problem with that.
Kama mtu amekuwa mwerevu akaamua kutumia pesa extra yenye ako nayo Make more money ili aweze kukua ana sustain dada yake. What is wrong with that? Ndiye asirudi hapa kuomba. Mnataka arudi kuomba?
And that's why I said Malisafi akirudi hapa with the issue ya tumchangie tena for the sister, sasa hapo ndio tutampiga vita.
We'll tell him go, go, go to hell. We gave you more than enough money. Seriously.
Na angekuwa alichukua hiyo pesa sahii ana hope from quiver to quiver, guys. What munge complain to what extent, honestly? Me, I have no problem with anybody who takes money from this app and decides to go and invest it. Hiyo ni akili. Anybody that takes money from anywhere on this app na unaenda unafanya investment and not jumping from one club to the next, unaenda unaiweka mali inaweza kukupatia returns, that is okay. Na hakuna mtu amekuja hapa okay. Na hakuna mtu amekuja hapa akatuambia Malisafi has abandoned the sister or the sister is somewhere suffering or mtoto wa the sister has dropped from school, hajaenda shule, or that nini the Malisafi sister is stranded in hospital, pesa mlipatia Malisafi hata hajaenda kupeleka hospitalini, the sister bado amefungwa hospitali, eh? Or the sister is lacking medication. You know, that is the time mnaweza kuja hapa mseme, honestly, Malisafi, how dare you? But if the sister is well taken care of and she genuinely had the cancer and Malisafi has not come back here to say that pesa mlinipea imeisha, niongezeni because the cancer has done ABCD.
Let me call him. Nataka kumpigia hapa. Kuja.
Mimi sioni shida, guys, honestly. Let us not get emotional over vitu zenye hata we don't need to get emotional about. We don't need to get emotional about vitu zenye we don't need to fight about. And by the way, ukipatiana pesa hapa, if you come here and you want to do a mchango for somebody na udecide kupeana pesa hapa, please give that money kama yenye unapeananga ikipoteanga. Patiana hiyo pesa, make your mind that that is money you're willing to lose whatever the outcome. Because let me tell you, ukipatiana pesa hapa TikTok with expectations, you might run mad, mad on this app. Patiana pesa ama hata ni venye tu unasikianga kama unakopesha mtu pesa, mkopeshe pesa yenye unajua unaweza poteza.
Na hata
Usikopeshe mtu pesa yenye unajua itakupatia sleepless nights. That is the same thing with mchango. Don't come here and give money yenye unajua unapeana alafu unaenda unashindwa kulala. Yes. Unapeana unashindwa kulala. Peana pesa yenye unajua you are unbothered about it. So that for your own peace of mind. Yeah.
Na hata wenye wanasema that akuja atupatie accountability, me I feel like the only money Malisafi should give us accountability na hiyo pesa tulimchangia is only 300,000 kwa sababu hiyo ndio aliitisha ndio iende straight to the cancer. Ile ingine ilikuja juu was watu waliona tu wenyewe wamwongezee.
Ati kuna recording kwa Pau inasema ni, I hope ni yenye natafuta. A bullet. Ann, chukueni mic wacha nisikize kama ni hiyo ndio nda unmute.
Malisafi, nango. Eh, habari yako?
Sorry.
Hadi maber. Malisafi, uko wapi? Unaweza kuja kwa live ya TikTok drama. Kuna issue ingine hapa. Inakuhusu. Inakuhusu. Open drama. Just come so that we clear out something, okay? Yeah. Hapo kwa TikTok drama niko hapo, kuja upande. Thanks. Haya, Malisafi anakuja. Hebu msikize nani? TD, enda kwa Paulina, nasikia kuna recording.
Anaongea vitu different.
Mwenyewe alisemanga masweatpants zangu
Ako tu story zake.
Mwenyewe alisemanga masweatpants zangu mwenyewe alisemanga masweatpants zangu
Si anahang.
mwenyewe alisemanga masweatpants zangu zilikuwa
Anahang.
One time, one time anasema
zimeparara. Sahii asijifanye yeye ndio the bigger person.
One time anasema he told you how much he needs.
What?
Okay, one time anasema he was given mchango because of ugonjwa, keyword ugonjwa. Of course, he was given mchango because of ugonjwa. The keyword was ugonjwa. And he actually got the 300K he wanted. Yeah, so shida iko wapi?
Plus extra on top. Plus extra.
Yeah, so the extra on top mali inaenda, I don't think that should be a problem.
As long as the sister is well taken care of. That is what I believe.
I feel like people are overreacting on this whole issue. Nimemtumia hiyo nini, I don't know. Nimempigia akuje. I hope he comes.
Even if anybody is of a different opinion, you can come here and air your opinion whatsoever. Hapa ni open forum. Hapa kwa TD hakunanga ati mambo ati sijui nini. If you feel you are of a different opinion, wewe panda.
Unakuja tu ya.
Yes. We care about is that the sister is well taken care of and she truly had cancer. Period.
And just to back up what wacha ni back up what Anponium said.
Rudia hapa.
Anponi said Malisafi asked for 300,000 and we made the choice, the decision to push it. The decision to push it. It was our decision. You know na. So people decided to go extra. Just like unaweza kuwa na boyfriend yako, unamuomba pesa ya lipstick, alafu anaamua akupatie pesa yenye imetosha wanja, perfume na nguo,
Foundation.
Na foundation. There's nothing wrong with that.
Incoming call from
Hiyo tu. So, pasa tumngoje ndio nimempigia.
Yeah. Acha nione.
Angalia kama ako kwa viewers huko.
Acha nimuone kama ako. Oh, Malisafi ndo amefika di.
Malisafi, habari yako?
Nzuri sasa.
Poa sana, umeamkaje?
Niko salama.
So Umekuwa na issue.
What's going on?
Last week si unakumbuka nikikwambia kuna watu walikuwa wameniambia eti umeenda kufungua spa. Alafu apart from that, I don't know, you came and clarified that hujafungua spa, hiyo ikaisha. So recently nimepata a lot of people inboxing me. Wengine wananiambia eti sister yako hana cancer, ati alikuwa na kidney issue. But mimi ulinitumia documents, some of them. So what I wanted you to do for me, if you can, because si dadako alikuwa anaenda kuendelea na matibabu in Nairobi.
Hata last week Thursday alikuwa alienda chemo.
Sawa, do me a favor, Malisafi. Ndio we put this issue ya ugonjwa ya sistako at rest. Sitaki watu wa kutroll eti sistako hana cancer. Sipendi. So kama unaweza nitumia the latest documents, nitumie.
Ile ya chemo.
Then we very yeah, hizo za chemo na kila kitu. Alafu and then we verify kama ako hivyo, then we close this chapter.
Hiyo haina shida. Alafu ya pili, I want to explain something here. My sister akipatikana na cancer, kuna hii cancer cervical inakuwa na shida la, kuna some things zinakuja zina shida ya nini, kidney waga inakuwa. So my sister, the urine haikuwa stop. So hakuna venye wangetibu cancer because it's a cervical cancer. Hakuna venye wangetibu cancer without ku stop hiyo nini urine. So ndio alimana aliwekewa zile nini in Eldoret inaitwa what, zile aliwekewa nyuma ndio itoe urine. So urine inatoka from kidney to those bags. Ndio saa hii sister yangu ndio alienda hata chemo la last week on Thursday ya pili. Aya, so ya pili ni nini umeuliza tena? So watu wanasema ninataka catheter, I think ni catheter ya catheter iliwekewa ndio watibu kansa. Hakuna venye wangeanza kutibu hiyo kitu kansa ya cervical without kuweka hizo catheter ya kudrain urine kutoka kwa kidney to those bags. That's number one. Number two, I don't think like nikuje hapa niseme sijui my sister ati nini, mi sijai kwa hivyo. And about spa, mi hakuna spa nimefungua. My sister still have a long way to go. Remember pesa mlinichangia, tulifanya nao, tuletoa nao sister yangu hospitali. My sister angekaa nyumbani because afaa akae karibu na hospital, why aweza access hospital mapema.
Nilichukua sister yangu nyumba nikamlipia for 7 months. After kulipia for 7 months nikamwandikia nini. Sahii hata sister yangu nimeandikia caregiver ako hapo Homa Bay. So I don't know what people, mimi hata unione I don't come on TikTok for nini. Even in fact hata on Saturday naenda home usiku kumpeleka sister yangu check up in Eldoret. Kucheck up hizo catheter mmoja nasikia kisipo nini isipokuwa check up inaleta kidonda. So I don't know
So there is no problem, Malisafi. What you do for me, get me all the documents. Unitumie kwa WhatsApp.
Sawa sawa. Ya chemo hizi nini? Sawa, haya. Hizo
Everything right from the beginning to the end. You had sent me, but wacha tukae watu wajinga because I don't want anybody on this app. Mi najua kitu inasumbua watu hapa.
Sasa mimi naweza kuja hapa ni
Wacha nikwambie, sikiza, wacha nikwambie. Jifanye mjinga, sawa, kwa sababu ni pesa ya umma. We nitumie documents zote.
Oh, yeah, sawa.
Sawa. Then we close this chapter. Ndio mtu yoyote asiamke, mtu yoyote asiamke, mtu yoyote asiamke kusema dada yako hana kansa.
Wacha yenye hii kemo ya latest.
Sawa sawa, hiyo ndio kitu staki.
Aya, so pia
Wacha niongelelee mchango, wacha nikwambie mchango Malisafi ulikuja ukatuomba 300, but people decided to give you more. It is because we understand cancer vile iko. Kupatia sistako caregiver, that is part of the treatment. Kumove sistako is part of the treatment. Treatment and care of cancer involves a lot of things, sio madawa pekee na chemotherapy.
Okay, so document ndio mnataka.
There is Mimi kama Diana Rose, ile kitu inaweza kuongelelea ni documentation ya kuonesha dadako ako na cancer, hivyo tu.
Aya, nitawatumia yote. Aya, sawa, haina shida.
Mimi hizo zingine zenye watu wanalia ati spa sijui nini.
Alafu Malisafi, before you go.
Wacha yenye ameenda kemo ya last week, nitaambia brother yangu, wacha nitaambia brother yangu nitumie. Wanipigie picha wanitumie. Kwa sasa last week alikuwa kemo, last week on Thursday.
We tuma tu documents zote uko nazo.
Yeah, I'll send you all the documents.
Yeah.
So unasema
Na sasa mi naulizaje?
Okay, so yeah, nilikuwa wacha kwanza Aneponi niulize, wacha niulize then nikupe mic.
So hii okay.
Malisafi, watu wanasema you actually came to the app last week na ulikuwa unataka mchango, ukawaambia unahitaji vitanda za spa. Could that be what sparked the fact that watu wanasema umefungua spa? Can you verify kama ulikuwa kwa live, ulikuja kwa live na ukaitisha mchango ya pesa ya nini, ya vitanda za spa?
Okay, shida ni wacha nikwambie. Mimi niko na spa. Umesikia? Si umesikia mimi, umejua mimi niko na Sinyo Salon and barber shop. So kuna hii nafasi ilikuwa hapo kwa nyuma ya barber shop yangu. Ndio nilisema nataka hiyo nini hiyo kitanda. Hivyo tu. Hakuna spa nimefungua. Simkuje Lang'ata.
I think ni hiyo ndo ulituonyesha because ni wewe ulikuja live ukatuonyesha a new place.
Ya, sikuje Lang'ata munini. Mjua guys. Mnataka mimi ni lose my time hadi useme mimi nikusaidiwa Malisafi dijui nini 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 sina asante. Because this is now too much. Simkuje Lang'ata.
No, Malisafi, vile Magi amekuuliza vizuri swali mzuri kuwa kama ni wewe ndo ulikuja ukatuonyesha.
Mwangalia. Mtu ameona nimefungua na spa akuje Lang'ata.
Yeah, it's just a good question because it's a rumor that is circulating na ndio imeleta hii story yote.
Yeah, it's a good question.
Yeah, na hiyo swali ndio imeleta hii nini shida, the questions yote.
Yeah, because ni wewe ndo ulituonyesha.
That is why I'm raising it because hiyo ndio ilianza hapa before waanze kudiscuss.
Magi, wewe ulichanga pesa, Magi ulichanga pesa ngapi? Magi, ulichanga pesa ngapi?
Malisafi kikilos marach.
Ah ah.
Malisafi, let me tell you, I'm not here to attack you. Hiyo ni kitu ya kwanza unafaa kuunderstand.
Eh?
I'm not here to attack you.
Malisafi, Magi,
Ulichanga pesa ngapi kusema your WhatsApp?
Hebu elewa kwanza, siko hapa kukuattack.
Ah, Malisafi, wacha kuongea vile unaongea, like what is that?
Malisafi, wacha kuuliza hizo maswali hivyo, wacha kuambia Magi hivyo, but umeulizwa vizuri because wacha nikwambie Magi, let me answer that to
Usianze kuongea hivyo.
Ungejua Magidi
Malisafi.
Dana, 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 Dana,
amekuwa akikudefend hapa.
Ah, Malisafi, wewe ndo ulikuja ukatuonyesha.
nitakutumia Dana, nitakutumia document zote, sawa?
You cannot talk like that, Malisafi, tafadhali.
Malisafi, ya ni wewe ulikuja kutuonyesha, hata hii issue ingekuja kwa TikTok. Ni wewe ulifungua live ukatuonyesha a room.
Usikuja hapa kuongea hivyo. I've been trying to defend you here to make people understand your condition, alafu unakuja hapa kuniongelesha aje?
Ya, Malisafi, ni wewe ulikuja kwa live ukatuonyesha a new room na ukasema hapa ndo nafungua a new business ya spa ya massage. Wewe mwenyewe ndo ulikuja ukatuonyesha. And that's what Maggie is trying to ask you.
So why is he getting triggered with that question? Because the fact that he can get triggered like that now, even it makes rumors circulate even more. Mimi nimemuuliza hiyo swali because I wanted him akomeshe hiyo rumor once and for all.
That's why I'm asking him that question.
Na unaona amekasirika mpaka ameshuka, na ni yeye ndo alikuja kutuonyesha. He's the one who brought it up.
Na venye Magiwe nimekuwa kumtetea.
Mali safi, wacha nikuambie, mali safi, wacha nikuambie.
Mimi nimemtetea hapa since.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Magi
Mali safi,
Na umeuliza umechanga ngapi?
amekutetea.
mali safi, wacha nikuambie, hakuna haja ya kukua na hasira.
Haya,
These are very simple.
ameshuka
He's not here.
Unajua hizo vitu hizo vitu hizo vitu ndogo ndogo za hasira ndogo ndogo, people capitalize on those things.
I think ameshuka. That's suspicious. The fact that he can get worked up like that, then it even raises the suspicion, the fact that he can get worked up because of a simple question like that. Because hii question ya spa ndio imeleta hii discussion yote guys, mnaona.
na yeye ndo alituletea,
So I really needed him to clear hiyo mambo ya spa and he was clearing it so well before he started talking trash.
na vile umemtetea na amekuuliza ulitoa ngapi.
He's not, I think he did not understand what I'm trying to ask. You know, that's why sometimes it's good to listen.
Si akuje tu tena hapa mumaliza, akuje tu hapa akuje, alafu mmalizane. Mali safi, panda hapa juu jibu tu Magi. There is no need of being like upset. Unajua, like kuja tu juu hapa ujibu Magi hiyo swali ni rahisi tu, alafu iishe. Mimi sina issue na anything. I just need the documents, that's all. You know, I don't know what is going on that is making you upset. Seriously. Na unajua hizi vitu zote they will come back to Diana Rose. It will not be Mali Safi.
Already washasema ni wewe umefanya na yeye deals.
Hizi vitu zitarudi kwangu kama Diana Rose. Itakuwa eti nilikuwa nimepanga na wewe and I don't like that.
Imekurudia already kila mahali.
Wedi, hii issue ya spa ndio ilileta hii conversation yote. Watu walianza sema oh, amefungua spa, oh, juzi alikuwa kwa live akiomba pesa ya vitanda za spa. You know, I just needed him to clear that and it would have been very important for him to clear that. Ndio hii noise yote iishe.
No, me I think Malisafi ame understand your question very well and the issue is wakati alikuja kusema amefungua hiyo spa akatuonyesha a new room na kulikuwapo na kama mafundi, then watu kwa comment section wakaandika pesa ya mchango, pesa ya mchango, then immediately aka end live. Usiku aliporudi akasema mimi sijafungua, sijafungua, and that's why he's triggered because he knows ni yeye ndo alileta hii mambo yote.
Well, kidogo tu irambe tu Magi.
Cause why get upset like that? Na wewe ndo ulituonyesha. Ungenyamaza, nobody would have asked you.
Well,
Nafikiri ndio maana ameshuka because he has no answer to that, kwa sababu ni yeye ndo alikuja kutuonyesha and he's even admitting there is a new room, there was another room behind, that's what he wants to put. So angejibu tu Magi vizuri because ni yeye ndo alikuja kutuonyesha. Nobody went and investigated him for that.
Well.
I wish tu Malisafi angepanda hapa aongee na Magi vizuri. Like hakuna haja ya hasira. This was a very good conversation. Ah, mimi sipendi vitu zenye zinafanya watu wanaanza kupata content ya bure. Malisafi, ungekuja tu hapa ujibu Magi polepole ishe. Ah, hizi vitu unajua hizi wewe unashuka na hasira and then hapa sasa TikTok itakuwa ni Diana Rose. Haitakuwa Malisafi. They'll not talk about you, they'll talk about me. That's what they're going to do. Ungekuja tu hapa polepole uongee tu kitu unaongea polepole without getting angry and then iishe because that rage is just so annoying.
Mambo zenu.
Poa sana Swale.
Poa poa kaka, mambo.
Fit.
Vile alikuwa na ukarimu na alikuwa mhumble akiomba pesa, aje tu hapa the same way, aje tu aexplainie watu.
Ati tukubali tumeoshwa. Umeoshwa na nani?
Lakini sahii Diana, venye hizi vitu zinaenda, itabidi na wewe uanze kujitoa kwa michango.
Kabisa. Oh yeah. Already wanasema huko, mi nazunguka naona wakisema oh, hiyo ni deal ya Malisafi na Diana, hakuna documents, ni sa River Road.
Unaona?
Nani anasema documents ni za River Road?
Eh?
Nani anasema documents ni za River Road?
Nasikia Malisafi amefungua, tumzoom.
Aya, mzuri.
Can Where? Kai. Acha niwaekee video. I wish hata angenina angeongea tu na Magi vizuri wamalizane, it would have been better.
Hii kitu hata angehitaji kufungua live ingine. It was unnecessary.
Shauri hii ni trolling ingine anaenda kutroliwa vibaya sana.
Now he is the one yeye ndiye ana sasa anafungua an opportunity for trolls.
Yes, kabisa. Wacha niweke sauti, sikuwa nimeweka sauti.
I don't want to talk to
Hii sasa ni unnecessary chai imetokea tu hivyo.
This is so unnecessary.
I don't want to intimidate my sister.
Very unnecessary.
My sister is in Homa Bay.
This is why I always tell people communication and
Nimerudi guys, nilikuwa nimetoka kidogo. Ni nini inachezwa hapa?
kujua kucommunicate iko very very important.
Ni nini inachezwa hapa?
Wapi aje?
My sister this that is treatment yake
Si Malisafi ameenda kufungua podium.
Umeendewa podium, Magi.
Ameenda kufungua live.
Wacha tusikie kitu anasema.
You know me, I understand Malisafi. I know he's not that much educated, so I understand it.
zote.
Umesema unamuelewa.
Yeah, because you have one to me.
Eh, atek.
Where?
Mnataka kunitrigger niongee vibaya ndio mseme oh sina asante. That's where these things come from. Sasa I spend million of
Ah, what the fuck? What the fuck?
Hey,
What is this?
Even I'm the one who pay for mtoto wake school fee.
what?
What the fuck I got?
Diana, I hope this will be the last mchango ukisaidia mtu tafadhali.
Mnataka
Ikuwe tu ya mwisho.
He is opening a Pandora's box. Shauri yake.
Yaani shauri yake, shauri yake.
Sasa unaona ameenda kufanya nyinyi wenye mlimsaidia ndio wabaya.
Shauri yake.
Haya.
My sister anaitwa Megda Pondi. Even hata last Thursday alikuwa pale. Dr. anamtibu. Guys. Huh?
Sa alete documents then legit. Hii sasa hii anaenda kufungua nini zingine.
Sister yangu ya catheter anaitwa Dr. Nuru. Dr.
Ngoja kwanza niende kuko.
C anamtibu sister yangu anaitwa Dr.
Mhm.
nani? Ikapi hiyo. So msijali. So hebu saidie simu yangu ingine, hiyo simu yangu inachapa ngoma hapo. So guys, don't trigger me niongee vibaya ndio useme oh sijui nini sijui nini. I've been spending millions of money kwa sister yangu hata before mwanze kunichangia. And I don't want you guys to trigger me niongee vibaya and then isemekana oh sijui nini. Number one, I've been having a spa kutoka kitambo. I've been having a spa kutoka kitambo. Ulizeni anyone. I've been doing waxing kutoka kitambo. Go and ask anyone. Saidie hiyo kitu kidogo. Dr. anatibu sister yangu in Bosongo Hospital, ukaweza mtafuta ya kwanza, call my brother anaitwaga Dr. Kenneth. Ngoja,
But si hapa amesema hakuwa na spa ndio anataka kufungua.
Mhm.
Malisafi.
Wacha ona
Tena ameenda huko amechange.
wacha ajikarange kabisa.
sina credit. Guys,
Because amekuja hapa akasema ako na saloon peke yake but ako na room hapo anataka kuweka spa. Tena kule ameenda kusema I've been having a spa from before.
Mhm.
Atajichanganya.
Wacha ajichanganye.
and no one know. My sister
Guys, munifollow, munifollow guys, naomba munifollow please.
hata the last time my sister ilikuwa chemo, mimi am the one who ambulance ampeleke na amregeshe. Kwa sister yangu ni mtu atembei. I'm trying to ask hii Dr. namtibu ni Dr. Makoria. This is what I want to say. My sister alipatikana cervical cancer and it's now this is the shida ilikuwa nini? Nasikia mnasema oh sijui chemo ili sijui nini sijui kidney sijui sister yangu akagonjwa na kidney. Guys, cervical cancer ina affect kidney.
Hapana, dia asipande sasa, mwache ajikarange tu mwenyewe, dia ngoje documents tu hivyo.
Drain urine kutoka kwa kidney direct. Number one, Mkitaka kujua ugonjwa sister yangu, sister yangu anatibiwa Kisii, anaitwa Megda Podiwere. That's number one. Ako na ugonjwa ya cancer cervical. Doctor anatibu sister yangu, doctor yake ya present nini gynecology ya sister yangu anaitwa Dr. Makori. Dr. Makori. In Eldoret mwana mtu anamweka hizo catheter anaitwa Dr. Nuru in Eldoret. So mkitaka kuchunguza mchunguze. My sister say Homa Bay, muende umwangalie documents ziko hapo and provide the document. And go look for my sister.
Sasa tukitaka kuchunguza tuchunguze aje?
Jesus Christ.
Si yeye anafaa aletee watu evidence.
Ameruka document.
Ama hiyo, what do you think, guys?
Guy,
Is he not the one who is supposed to give people evidence?
Inabidi yeye atupee documents mwenyewe.
Nani achunguze? You cannot chunguza about somebody's patient. Nobody will give you information.
So I don't
Mnaona venye mpenzi wa Ochota kuko kwa comment section anapiga masaa masolti huko na macapital letter TV.
Sina asante.
Namuona eh.
Emachir alikuja kuangalia sister yangu. Emachir can come here to explain. Emachir, si ulikuwa na sister yangu Boston Boston. Emachir nimeona
Atulete documents mwenyewe. We are not going to investigate.
Don the King.
Naona beautiful so napata mia aki beautiful so si tuko pole.
Guys, kuna watu sasa, I don't know why you guys talking about because kuna watu sasa angalia sister yangu. Why you guys talking about? Guys, I'm going through a lot. So you guys leave me alone.
Ona namuona vaona vanacheka guys.
Sasa we TD,
Mbona habari yenu, habari yenu.
TD,
Eh? Uko kwa kikombe Magi.
Mko salama?
TD.
Tuko poa beautiful soul. Uko kwa kikombe Magi, drop kwanza urudi.
My sister anatibiwa Boston Boston. Duko Dr. Mtiga anaitwa Dr. Makori.
I don't know why Malisafi is doing this. People turn a very small thing and complicate it.
Hiyo catheter hiyo ya nini?
Yeah.
Ni Dr. Nuru. My sister said Homa Bay.
For the sake of
Amepanic. Malisafi has panicked.
Amepanic.
Dius imepanic.
Why is he panicking?
Guys, pesa
Nasikia ameuliza swali hapa.
Imani mpaka
Yeah.
Yeah.
The fuck the world is talking about?
Na vile Magi amemtetea.
Kuna wengine we were
Amesema mwende muinvestigate documents wenyewe.
Ona nani, mimi nimeonawa mkono yangu. I'm not going to ask Malisafi for anything again. It's okay. Wacha the trolling begin.
What are we investigating, Diana Rose?
Wacha tu I told Malisafi I needed documents.
What are we investigating? You cannot investigate somebody's patient.
Imagine, and then he's telling me that tuende tukatafute sister yake, na nimekaa hapo kwa guest namtumia mpaka message kwa simu, namwambia Malisafi, you don't need to do this. You're going to set me up for trolls. Don't do this because hii ni Malisafi ananiweka, anataka nikuwe trolled.
Anataka tutafute dada yake, tutafute dada yake wapi?
Anataka nikuwe trolled. So mi ndio nipigie madaktari wa sistake.
Hii ni trolled already this.
I am so so disappointed. I am
Mimi ndio niende nitafute madaktari wa sistake.
His body language and behavior says a lot.
Hmm?
The way he's reacting, his body language and behavior says a lot. Let me tell you.
Why should he
I have asked I have asked a very simple question.
It says a lot.
Nimesema the treatment plan for your sister imekuwa ikiendelea. Send me everything, all the documents. Huyu Malisafi amepanda hapa juu, angekwambia Magi, I have always had a spa. Ndio nilifungua live but nimekuwa na spa from kitambo. Kama ni spa ndio unauliza. Akaanza kukuuliza eti ulitoa pesa ngapi? Sijui ulifanya pesa ngapi. Like this does not making sense. Unaona?
Imagine.
I make sense at all. Alafu anatoka hapa anaenda kutufungulia live. Why is he doing that? Does he not see what he's doing?
That somebody's
I think Diana, what Malisafi has done, vile amekuja hapa, nafikiri amerealize ukweli inaanza kujulikana and that's why with a very simple question, he got triggered.
You know what he's doing to me, ile kitu ananifanyia, kitu yenye anafanya hajifanyii, ni mimi ananifanyia. Nyinyi hamuelewi, Nyinyi hamuelewi, nyinyi hamuelewi.
Already wanakutroll Diana. Magazeti wanakutroll. Magazeti wanakutroll saa hizi. Kina Tifi, kina Farid. Ona amepandisha watu wengine.
Na mimi anakataa kunipandisha na mimi niko hapo chini.
Hata mimi nilikuwa huko mpaka nilimsalimia nikaitisha nipande hapa, I ask him one two questions, akalenga kabisa. Now when we are even trying to clarify, we are the people who fundraise for him.
I really appreciate. But I sent you document before hata uchange.
Si ndio? Mwenye alikuchangia ni mwenye amejisikia.
Document already.
Wewe hujaforce mtu akuchangie.
Naona itafika mahali watu wataitisha birth certificate hapa kwa sababu wata question kama ni dada yake.
Exactly.
Because now at this point we are even wondering ni kwani huyo ni dada yako? Is the person, why you getting worked up over simple? Imagine you guys, I really wanted him to clear hii issue ya spa because hii talk yote about the sister nini nini imeanza because ya hiyo story ya spa. That is why I wanted him to clear it, hiyo kelele iishe, but he is a fool. He cannot see.
And it's such a simple thing. All he needed to come is come and say, look, I've had this spa from time immemorial or from whatever time I've had it. And him
No, I think he's guilty. He's guilty. That's why amekataa kupandisha Diana huko. He's guilty.
And if he doesn't have anything to hide, why is he getting so triggered?
That's what I also think. That's what I also think.
Mali safi.
When you have nothing to hide, you don't hide anything.
Na hapa amesema hiyo spa ni another room behind the saloon. Anafikiria alitaka kufungua, ameenda kufungua live akasema I've been having a spa from before. You see the way he's contradicting, na ndio maana hapa ameshuka mbio because
Umesema D ako na documents. Can you give D permission aonyeshe diagnosis ya sisako hizi stories ziishe?
Si ako na documents.
Odi ako na documents.
Ako na document. Nilimtumia nini? Hiyo document ya diagnosis si ako nayo.
Unajua the only problem here si biashara. Nimekuwa nikisikiza chini ya maji, the only problem is whether your sister has cancer or not. Na ndio nasema it is.
TikTok kuna watu wachunguzi.
Yeah.
Sister yangu anatibiwa na Dr. Makori. That gynecology yake. Dr. Makori in Bosongo Hospital. Mtu anadili na catheter yake hiyo ya kidney because kidney cancer ya cervical ina affect kidney. Kidney ya sister yangu kwa mtu anadili na nini anaona Dr. Nuru in Eldoret. In fact hata fai saa hii next week ifaa nimpeleke Eldoret kuchekiwa hizo nini. Number two, siwezi kuja hapa kufake vitu hata siwezi fungua biashara na nini na pesa zangu because I am the one who take care of my sister for a day start. Remember I am the one pia namlipia watoto wake school fee. Mtoto wake sasa ako form 3 at Moi Girls, mimi ndio namlipia.
Malisafi, nakumbuka there's a time you played a match ukasema it was the money was towards your sister's treatment. So najua amekuwa msick for some time. But is it okay you share the documents with me? I will just show the diagnosis.
Aya, JB, Wacha hata hii ya nini, hata hii ya chemo ya last week, wacha niambie brother yangu anitumie nikushare na wewe.
Okay.
Yeah, what you guys unapata nini dramatic, yani sasa ni drama.
Okay, because Ah, but hivyo ndivyo TikTokers wanakuaga. Kwani onangi watu wanasaidia alafu mnaitu. Saida Diana anaambiwa yeye ako frontline ati alikula do. Nimepitia pitia niko na comments ati Diana anakuprotect kwa sababu mlikula do na yeye. Si hata mi niliambiwa nilikuja kutegea gifts Malisafi. So
Sasa hebu nikuulize guys, mimi spa nimekuwa nayo kutoka kitambo. Si mimi niko na spa.
Yeah, pandisha Diana kama ako hapo chini. Pandisha Diana, pandisha Diana Malisafi.
Yawa. Diana.
Lakini usikuwe triggered utusiane haki.
Wanataka kunitrigger ni watu ndio waseme sina asante.
We are calm. Ni diagnosis peke yake mtu wangu.
Haya sawa. Dada sikutumia nini da diagnosis? Ni nini bana watu?
Mali safi.
Mjua nimetoka kwa Magi.
Mali safi, mali safi, mali safi, mali safi. Mali safi, nisikize vizuri. Iwinja, please, I'm begging you. Stop setting me up for trolls. Umesikia? Iwinja, Malisafi, please don't set me up for trolls because Malisafi, I do not want to deal with anything to do with trolls kuhusu sister. And don't ask me to go and investigate your sister's doctors. Iwinjo, orna documents mag nyaminu. Send me those documents.
Sawa, wacha niangalie na kutumia sahihi.
Please. Nafungua fungua live ya nini?
Ala.
Ya nini?
Ala.
Haya, wacha wacha nikutumie sahihi.
Jina yako iitwe huko nje. Jina yangu ndo naitwa. Jina yangu ndo naitwa huko nje.
Wewe ndio unaitwa ati mlikula do na Malisafi.
Na wewe nakwambia ukuje explain something simple, unatoka na
Wewe.
Unajua Magi Diana Rose, Magi anaweza kuninsult, kutrigger me which mimi sinaga nini.
hasira ati unaenda kufanya nini? Malisafi, I don't care about you being triggered. I am triggered. I am mad.
Send me those documents.
So Diana, you are saying Malisafi hakukutumia documents. Is that what you are saying?
Alinitumia document lakini hajanitumia documents zote. I want documents so that
Okay, niambie
Uko na
I can
document wataka.
documents za diagnosis, ndio hiyo nakuuliza juu nimemuuliza
Niko na moja. Niko na
Haya, uniambie
ya diagnosis.
moja ya Yes, only one.
Ya diagnosis.
Yes, I need all the documents. Nani, JB, I need my peace. I need my peace.
Yeah, but kama uko na si shida ni diagnosis ama
I'm not going to deal. Sikiza,
Haya, sawa, wacha niwatafutie document JB na Nairobi watumie saa hii.
JB, JB, I know what I'm doing.
Haya.
Wacha nitumie. Mundanyue. Fungua hata hii live kwa nini?
Haya, sawa. Wacha nimtumie.
Ulifungua hii live kwenda ni kutufight ama kutukamba?
Ah, ah, sijakuwa wale kufight. Umejua kule Magi alikuwa anataka kunitrigger.
Kama unataka kuwa triggered, mimi niko triggered mpaka kwa mkundu yangu. Nitumie documents.
Haya, sawa, wacha niwatumie.
Usiniletee.
Haya.
Ati unatufungulia, unafungua live eti unatuambia tukatafute daktari ya dada yako. For what? Tuma for documents go.
Haya, wacha huru, wacha niwatumie. Sawa, bye. Guys, bye. Hapi TikTok. Hata the Don the Kid ulikuwa nayo huko.
Adonai ni con, Don the Con. Yule siku hizi ndio namwita Don the King. Tulikuwa tunamwita Don the Con. Yule ai.
Sawa, wacha niangalie
Don ako hapa kuiba kama mtu yeyote bana.
Wacha niangalie
Kwanza hata ungesema ulikuwa na Don.
Haya, wacha niangalie hiyo document na watumie.
Sawa.
Haya.
Shida.
Habari yenu madada zangu.
So what does he mean that Maggie anataka kumtrigger? Don't die with my name.
Poa sana JB.
Leta documents za kuonyesha your sister has cancer. Wacha ujinga.
Yeah, I love you too sis. Hebu niwaulize pole pole. Nimechoka kwa wanda la kijeshi. Nimekuwa nikifuatilia hapa nasikia the issue here is nimekuwa nikisikiza arguments zenu nikasikia Maggie make a lot of sense. Malisafi needed support ya 180,000. I remember very well. But wakasema juu ni treatment ya cancer itaendelea, tukamwambia Malisafi you can be open, yani usiweke ati limit ni 180 unataka ndio tena after 2 weeks urudi, because mi naelewa venye cancer inaendaga, sisi wote tunaelewa pesa here there. So hiyo 108 hata nilifeel kama ni kidogo for a cancer patient to start with. Pesa ndio hiyo ikachangwa, ilifika 800. So ile kitu nashangaa ni hii story ya diagnosis, kama ilifika 800 na akaamua kuweka biashara itoe, that was my point, akaeka biashara ndio asirudi kwa TikTokers. Unaona, mimi naona ile time tulimwambia hiyo pesa weka ndio usirudi kwa TikTokers. Okay, kama alifungua biashara venye mnasema, the question now remains, was the sister sick? Because ukiweka pesa kwa biashara you're not sure you are going to get back kenye umenini, you are going to make profit. Biashara unaweza weka huku umezika pesa. So this is the question, for him to make that move ya kuweka biashara, if he really did venye mnasema, sistake alikuwa msick hivyo ama wengine wanasema mimi sijaona diagnosis haki, mi sijaona diagnosis. Amesema pale Diana ako na diagnosis. Diana umesema uko na diagnosis. Diana uko na diagnosis gani babe? The documents you have, I feel like at this moment you're being dragged too much. Yeye alikutumia gani? Kwa sababu amesema uko nazo.
Wacha nikwambie JB. Unaona hata nani hata like akasema I took the extra money nikafungua nayo spa. Like hakuna big deal hapo. Unaona? But trying to kujaribu kuact hapa
Amesema hivyo kwa live yake, amesema the spa has always been there.
Ndio nakwambia, why could he clarify that when he was here when I asked that question? Because I needed him to clarify that.
I think mimi sina shida na pesa sina pesa shida na pesa as long as okay.
Because sikiza JB, hii issue
Hii issue ya hii pesa na mambo ya sister yake kuwa na cancer ama kutokuwa na cancer ama this whole story about the sister's cancer imeanza because ya hiyo story ya spa. Unaona, people are saying that alichukua hiyo pesa akafungua nayo spa, and me, I was here trying to justify to people, nikawaambia hata kama alichukua ile pesa akajaribu kufungua nayo spa, mimi sioni shida kwa sababu when he came here kuuliza pesa, he did not even ask for the 1.2 million. Si watu ndio walimwongezea hiyo pesa? So JB, nikikuja hapa nifanye mchango
Walichangiwa 1.2, niliacha at 800.
Alichangiwa 1.2 na sasa watu wakuja hapa wanipatie 1.2 million and I wanted probably some 300K. Nikichukua hii pesa extra niweke kwa mashida zangu zingine, kwani kuna shida gani? And I was trying to justify it here. Then he came here and he clarified everything about the sister, na Diana akamwambia vizuri, basi we utafanya hivi so that we close this whole noise about your sister, mara not having cancer, mara having kidney or whatever whatever. Leta documents zote, let us see up to date what kind of treatment has your sister been getting or whether you have a spa or you don't or what is happening. The next minute ameanza tu kuniambia, "Magi, wewe ulichanga baki ngapi nikurudishie?" instead of answering the question.
Okay, so mimi wacha nikwambie what Let me tell you what I feel in all this situation.
Then kidogo kidogo tukaona ameshuka ameenda kutufungulia live.
I feel like we should first know kama the sister had cancer. Mimi hata kitu yenye nimeshtuka ni hiyo na ni hiyo ya kusema sister yake anaweza kuwa hakuwa na cancer. So ndio nasema because hiyo inaweza kuwa very wrong. Sahii tunafaa kufocus on was the sister sick or not. Okay, sick, yes. Was she diagnosed with cancer ama alikuwa na other health conditions? Unaona? So 'cause kama ana cancer, kama ana cancer mimi naweza faint.
Now let me ask you, JB. What is the big deal? Wacha nikuulize JB, what is the big deal in Malisafi releasing documents that are pertaining to the sister's treatment up to this point in time that we are in?
Oh yeah. Ametuma, amenitumia, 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 wacha niangalie.
And then yeah, what is the big and then kwani kuna unaambia watu ati go and look for my sister's documents, ati go enda mkatafute daktari.
Kuna documents ametuma, acha niangalie.
You as a person who is not dealing with that patient, you can't do it.
Magi, Magi,
Nobody gives patient information.
Magi, Magi, nakwambia kuna documents Malisafi amenitumia, wacha niangalie.
Haya, sawa.
TD, TD,
Yes.
Kuna comment hapa imeshinda ikinini hii inajiita "This app is stupid." Anasema confirmed from Bosongo there is no cancer. Ameshinda akitext hapa chini, unajua tangu.